Urisi, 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 urisi. Mjomba mkorozi ana tamaa ya fisi. Urisi, urisi, urisi.
Sina nielewa. Hata ukijaribu kuangalia katika Biblia, kipindi Musa anawatoa wana wa Israeli utumwani, walikuwepo watu kama wakina Kamala.
Hivi unajua nini kaka? Nilitegemea kaka Kamala hili swala atalifurahia. Lakini cha ajabu naona.
Ndio hicho anachojaribu kumaanisha katika hili, kwa sababu kwenye msafara wa wana wa Israeli ile kutolewa katika utumwa walitakiwa wote wawe na furaha na amani na Mungu wao. Lakini ndani ya wale watu kulikuwepo na watu waliomchukia mpaka Musa, mpaka kumkaidi Mungu wetu. Sina nielewa? Sasa watu hao ndo hawa hapa. Usiwazingatie. Tena nakuomba usimzingatie kabisa. Na kitu kingine ambacho napenda nikusihi mdogo wangu, mimi nakuomba uendelee kusali. Tusali ili jambo liishe vizuri. Nadhani unanielewa mdogo wangu. Ila achana naye. Wewe fanya kazi yako kwa uhuru ukiwa na amani, kwa sababu naamini katika Mungu kwamba hili jambo tutashinda.
Amina kakaangu.
Sawa basi.
Haya.
Hivi unatembea na neno la Bwana leo? Maana watumishi wa watu wanapambana. Wanapambana.
Ah, Bwana Jacob.
Naam.
Karibuni sana.
Heshima yako bwana.
Ah, sawa.
Shikamoo.
Marahaba, mjambo.
Jambo.
Habari za huko mtoka?
Nzuri za hapa.
Ah, tunamshukuru Mungu tu. Karibuni sana.
Asante.
Tunashukuru.
Karibuni ndani.
Usijali.
Asante.
Hakuna haja ya kuingia ndani kwa sababu hapo unavyoona sisi tumetokea kanisani. Sasa tukaona ni vyema tupitie kwako tujaribu kuuliza kuhusu maendeleo ya kesi yetu yamefikia wapi. Ehe, hilo ndo lengo letu kubwa sasa.
Kwanza nimefurahi sana kusikia mnatoka kanisani. Maana mimi mwenyewe ni muumini mzuri sana. Yaani unajua jambo la kumtumainia Mungu ni jambo la msingi sana. Na jambo jema hapa duniani kabla ya vitu vingine ni kumjua Mungu na kufanya ibada. Utakapokuwa upande wa Mungu, hata kwenye mambo yako pia Mungu atakuwa na wewe. Umeona? Kwa hiyo nimefurahi sana. Okay, basi tuende kwenye nani, kama swali mlioniuliza kuhusiana na kesi yenu. Kiukweli nipende tu kuwatoa hofu, kesi inaendelea vizuri na tupo mwishoni na kila kitu kitaenda vizuri kabisa.
Kwa hiyo ina maana kwamba tumekaribia kwenye mafanikio.
Ndiyo, taa kijani inaonekana, tunaelekea kwenye mafanikio na jambo letu muda sio mrefu kila kitu kitaenda sawa.
Na katika hilo Hakika nimepata faraja na nina furaha sana kusikia taarifa kutoka kwako kwamba kunayo matumaini katika hili. Lakini pia vile vile mwenyekiti, kiukweli mimi pamoja na dada yangu tumekuwa tukikuombea sana katika hili jambo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kukupa nguvu, akupe utashi wa kuendelea kuyapambanua haya matatizo ambayo tunayo mbele yetu. Lakini pia vile vile tunahitaji Mwenyezi Mungu asikie dua zetu, na tunakuomba Bwana wewe usituache katika hili, kwa sababu tunaamini katika wewe, lakini pia Mungu ndo muweza wa yote. Kwa hiyo Bwana mwenyekiti, tunaomba Bwana uendelee kusimamia kesi yetu, uipambanie, na sisi tupo pamoja na wewe kiongozi.
Amina. Amen. Amina, mbarikiwe sana. Nafurahi kusikia kama mnaniombeaje. Mnanikumbuka mbele za Mungu. Kwa hiyo ni jambo la, kwa sababu napambana na vitu vingi sana, napambana na kesi, kuna vita vya mwilini na vita vya kiroho. Sasa vita vya kiroho huwezi ukapigana mwilini. Unapigana rohoni.
Kabisa, amina.
Basi sawa mwenyekiti, singoja tuende.
Haya, asanteni sana.
Haya.
Karibuni sana.
Tunashukuru sana.
Asante na siku nyingine.
Haya, asante sana. Haya, shukrani. Haya.
Lakini mwenyekiti, kama kutakuwa kuna kitu chochote nje ya ofisi, mimi naweza nikalimudu hilo kwa sababu lipo ndani ya uwezo wangu. Na ni kama sadaka tu.
Nashukuru. Nashukuru. Nimeshakwambia mimi ni mtu wa haki, ama mambo mengine.
Haya, nashukuru kiongozi.
Karihe karihe agakobwa karihe karihe. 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 Karihe karihe. Karihe karihe. Karihe karihe agakobwa karihe karihe. Karihe karihe agakobwa karihe karihe. Karihe karihe agakobwa karihe karihe. Wakuru. Sawa sawa. Ninachotaka kujua ni mke wangu yuko wapi. Ikiwa amechepuka, amenitoroka kaenda kwa mabwana, basi nijue.
Hii hali unaionaje?
Hivyo hivyo tu ndugu yangu. Wewe unafikiri bwana Mkandi ya maisha yenyewe ndo haya tu tunahangaika. Hali imekaza kweli, jua linawaka, hela hamna, madili hamna. Na mwenyekiti naye naona kama vile ametuweka pembeni kabisa. Inafika wakati mwingine yani mpaka nashindwa nifanye kipi. Hapa ndani penyewe nimebakiwa na unga kidogo. Lakini nafikiri afadhali wewe mwenzangu, kutokana na hizi nguo zako unapita hapa hapa na pale unapata chochote kitu. Nafikiri utaniwezesha hata kidogo rafiki.
Mngoko, yasikutishe magwanda haya. Unajua magwanda haya ni kichomi. Ukipita tu kidogo watu wanachochola, ukipita huku wanachochola.
Kwa hiyo unataka kuniambia na wewe hamna chochote ulichonacho rafiki yangu?
Kitu mimi nataka nikushauri tu Mngoko, kwa nini nisikutumie wewe kama chambo eh? Unakuwa unakulupua madili kule, mimi unanishtua tu, tunakuja kwa kuambatana wote.
Ndiyo, ndiyo. Au basi kama amekufa na penyewe mniambie. Ndiyo, ndiyo. Sawa sawa wakuru.
Karihe. Karihe karihe agakobwa karihe karihe. Karihe karihe. Karihe karihe agakobwa karihe karihe. Karihe karihe. Karihe karihe agakobwa karihe karihe. Karihe. Yaani aka kayatima kameamua kuingia vitani kabisa. Hivi kananichukuliaje mimi? Mbona kananichokonoa hivi? Mara ya kwanza ulikuja kutia vitisho nyumbani kwangu, sasa umeamua kuja kabisa kuingia vitani moja kwa moja. Naingia vitani. Vita ni vita, haijalishi ni ya mtoto wako au ya mama yako. Vita ni vita. Haki ya mama yangu mwanamke na pia kwa Mwenyezi Mungu. Sasa naingia vitani sasa. Mke wangu, naomba nisamehe mke wangu, nisamehe mimi. Kumbe muda wote mke wangu unatembea unanifuata nyuma, ulikuwa unataka msaada wangu mke wangu. Naomba nisamehe mimi mke wangu, lakini nikuahidi kitu kimoja mke wangu, utarudi tu kwenye hali yako. Ona, wamekugeuza ndoo tena, ndoo yenyewe kandoo kale kadogo kadogo. Nakuahidi mke wangu, nitapambana mpaka utarudi kwenye hali yako ya kawaida. Na nikwambie kitu, usijali mke wangu, nakupenda sana, nakupenda chibonge wangu, mshangazi wangu, nakupenda sana, nakupenda sana mshangazi wangu. Kamala yatima yule. Kweli mwana kulitafuta mwana kulipata. Umenigusa panapouma Kamala, umenigusa panapouma. Kamala, mimi siwezi nikakuacha salama. Kitakachofuata baada ya mke wangu kurudi kwenye hali yake ni vita, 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 vita. Na yeye Wakuru. Nashukuru sana Wakuru. Sasa nimempata mke wangu na nawaahidi nitapambana atarudi kwenye hali yake ya kawaida, kwa sababu mumeshanipa maelekezo yote namna gani nifanye arudi kwenye hali ya kawaida. Nashukuru sana.
Yaani chambo kivipi? Hebu nipe mpango, nipe mpango hapo.
Si katika harakati zetu hizi, mi wewe tukishapata dili, wewe unakwenda kulianzisha, alafu mimi nakuja mwishoni.
Maana yake mimi natangulia, tunakuwa na mawasiliano.
Tunakuwa na mawasiliano.
Nikishafika pale pap
tayari mimi nakuja.
Hilo ni wazo zuri, nimelipenda. Kwa sababu kama wakikuona tu hivi pap wanakimbia, tunakosa madili.
Tunakosa madili.
Basi tufanye hivyo. Lakini pamoja na hayo yote, mimi nilikuwa naomba tufanye kitu kimoja rafiki yangu. Haya maisha haya itafika kipindi yatatushinda. Tunapoenda kwenye huo mpango uliousema, mimi na wazo moja, sawa? Hebu tukishapiga mshindo mmoja wa maana tuwekeze, kwa sababu haya maisha ya kupata leo kesho hauna yanafanya maisha yanakuwa magumu. Kwa hiyo tupambane, tukipiga mshindo mmoja wa maana tuwekeze kitu chochote ambacho kitatuingizia pesa kila siku.
Sawa kabisa Mngoko, hilo ndio neno. Na kama ulikuwa kwenye kichwa changu, Haya mambo ya kutegemea mwenyekiti, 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 kuna siku yanabuma. Tukianzisha kibanda hata cha chakula, tukianzisha hata kiduka hapo cha vinywaji, tunakuwa tunajipatia visenti.
Katika jambo umeongea la maana ni siku ya leo. Kuna biashara hapo umeitamka, yani mpaka nimesikia mwili unasisimka. Tuachane na vinywaji. Biashara uliyoisema chakula. Manake chakula kila mtu anakihitaji kila siku. Sasa hapo tunafungua biashara ya nafaka, unga, mchele, mahindi. Hapo lazima kila mtu aje anunue, maana kila siku lazima mtu ale. Umeona? Umeongea jambo la maana sana rafiki yangu. Mimi hilo naliunga mkono. Tukipiga mshindo tufungue biashara ya nafaka.
Sawa kabisa mwanani Mngoko. Umelipenda eh?
Wazo zuri sana.
Tuna mambo.
Yaani hilo ni wazo zuri mno.
Hapo sasa ndio penyewe.
Hapo tutatoboa.
Hapo tutatoboa.
Tunatoboa?
Tunatoboa. Kuliko hii sasa ya kutegemea mwenyekiti, mwenyekiti, mwenyekiti. Wakati mwingine yanabuma.
Ni kweli, ni kweli. Sasa jambo la msingi hapa, mimi nilikuwa nafikiria kwa sababu tuna siku nyingi hatujaonana na mwenyekiti, twende tukamuone, tunaweza tukapata kadiri.
Ngoko, sisi tuna mambo bwana.
Ndio.
Eh? Kuachana.
Nani?
Mwenyekiti. Halo mwenyekiti. Ndio, vijana wako hapa. Sasa hivi. Tuje wote. Hamna shida kiongozi. Aya, aya, aya. Aya, aya, aya. Wote wawili. Kuna dili.
Mwenyekiti anataka.
Mwenyekiti.
Mwenyekiti.
Mwenyekiti baba.
Nilikuwa naisubiri kwa hamu sana.
Wewe acha maneno mengi.
Twende.
Urisi, urisi. Urisi, urisi. Mjomba mkorozi ana tamaa ya fisi. Urisi, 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 urisi. Mjomba mkorozi ana tamaa ya fisi. Hizi mali za wazazi wetu zimekuwa tatizo kwetu, sababu ya nyumba yetu tugomane na mjomba wetu Mgorozi, mjomba wetu, kaka wa mama yetu, amekosa tautu, kageuka kama chatu, sababu ya urithi wetu ulioacha wazazi wetu kwenye huu ulimwengu. Mimi kaka wa wadogo zangu ni wale wadogo zangu, ila mjomba yetu tamaa inamumulu. Urisi, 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 urisi. Mjomba mgorozi ana tamaa ya fisi. Urisi, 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 urisi. Mjomba mgorozi ana tamaa.